Mistake Chadema did,
Kosa kubwa ambalo Chadema lifanya
based on their agenda,
kulingana na mpango wao
was to put another one in that chair.
ni kumweka mtu mwingine kwenye hicho kiti.
This same guy who is now the chairman was best as vice.
Mtu huyu huyu ambaye ndo mwenyekiti alikuwa bora kama makamu.
He was vice, right?
Alikuwa kama makamu.
That was his best position.
Hiyo ndio ilikuwa sehemu yake bora.
He is not supposed to lead the thing.
Hakutakiwa kuongoza.
He was supposed to stand behind the leader
Alikuwa akae nyuma ya kiongozi na kumsukuma.
and pressure the leader. The moment they took him, the leader out and put this one. So yes, the previous leader has his bad things.
Ndiyo kiongozi aliyopita na mambo yake mabaya,
But he was not supposed to be taken out.
lakini hakutakiwa kuondolewa.
We know he's coming back.
Tunajua anarudi.
I don't know how, but I saw him coming back in a certain seat there.
Sijui kivipi, lakini nimeona akirudi kwenye sehemu yake.
We don't know when.
Hatujui lini.
It could be very soon.
Inaweza ikawa hivi karibuni.
But there is something that's putting him back.
Lakini kuna kitu ambacho kinamrudisha.
It could be even people calling him back.
Inawezekana hata ni watu wanamuita arudi.
Even if you don't like it,
Hata kama hupendi,
just give it time.
ipe muda.
You'll see it.
Utaona.
Are you listening to me?
Je, unanisikiliza?
This is bigger than you think.
Hichi ni kikubwa zaidi ya unavyowaza.
So that man you are supporting, you are killing him with your hypocrisy.
Huyo mtu ambaye mnamsupport, mnamuua na ujinga,